Mzee wa Mikito Nunu.
Matumizi ya madawa ya kulevya ni kubwa sana kwa vijana. Nakumbuka na tunafahamu kuwa Chidi Benz ni msanii maarufu ambaye aliwahi kupitia kwenye changamoto hiyo ambayo aliwahi kupambana na kuweza kuachana matumizi ya madawa ya kulevya. Leo nimekuja sehemu ambayo watu maarufu pia waliwahi kukaa hapa kwa ajili ya kuweza kupambana na changamoto ya kuacha matumizi ya madawa. Naam, mimi naitwa Kacha, nifuate. Naam, hawa ni Media Army TZ. Wao wamekuja kutoa misaada Pili Misana Foundation Sober House, ambao wao watatueleza ni kitu gani ambacho kimeweza kuwasukuma kuja kutoa msaada katika kitu ambacho tunazungumzia ni giving back to the society, au sio? Huyu hapa ni Caesar Kitego, yeye ni CEO, nikimaanisha ni mwenyekiti wa kikundi ambacho wanajiita Media Army TZ. Caesar, habari yako kwanza?
Oi, oi. Da, fresh sana, ni aje baba?
Poa. Kitu gani ambacho kimekusukuma wewe na wanachama wenzako mje kutoa msaada katika kituo hiki hapa cha Pili Misana Foundation?
Kuna vitu vingi, unajua kwenye jamii kuna wahitaji wa aina nyingi sana, lakini sisi kama sisi kundi letu la Media Army tukakaa kwa pamoja, tukachangishana, tukasema ngoja tuangalie wenzetu, sababu hawa ambao wameathirika na madawa ya kulevya ni miongoni mwa makundi ambayo yamesahaulika sana, tofauti labda na watoto yatima na mahospitalini, lakini kwa kuwa ni kundi ambalo tumeona limesahaulika, alafu sisi vile vile ni vijana, tunaona kwa namna moja au nyingine tunaweza tukaingia kwenye huo mkumbo. Kwa hiyo tukaona bora tuje kujua changamoto zinazowakabili na ni kitu gani hasa kimesababisha mpaka wao kuingia kwenye madawa. Kwa hiyo tunaweza tukapata elimu pamoja na kuwasaidia pia ambao kwa mahitaji mbalimbali wanayohitaji.
Kwenye kikundi chako naona kuna vijana wengi ambao wanajihusisha moja kwa moja katika tasnia pia, au si ndio?
Yep.
Katika vijana ambao uko nao kuna historia yote ambayo katika vijana wako waliwahi kujiingiza kwenye matumizi ya madawa ya kulevya?
Hapana. Lakini kuna kitu kimoja ambacho tunaweza kusema, unajua madawa ya kulevya yamegawanyika sehemu nyingi, kuna bangi, kuna sigara, kuna pombe.
Okay.
Hatuwezi kukataa wapo ambao tayari wanajihusisha na pombe, lakini isipitilize. Kwa moja kwa moja tunaweza tukasema kwamba tunaweza tukakemea baada ya kujua athari zake, tunaweza tukaelimishana sisi wenyewe ndani ya group. Ndio maana tukasema sisi ni vijana tunaelekea huko. Kwa hiyo ili kuelimishana zaidi, tukajua nini kinachotakiwa kufanyika, lazima tupate elimu kupitia wahusika wenyewe, na ndio maana leo tuko hapa.
Hawa hapa ni moja kati ya memba ambao wapo katika kundi hili hapa la Media Army TZ. Huyu hapa anaitwa Pacha Madini, huyu jamaa anaitwa B-Boy, huyu mshikaji anaitwa Suma Mnaza. Tuanze na Pacha Madini.
Yeah.
Nini ambacho kimekusukuma uwe katika kundi ambalo linakuja kufanya tukio hili hapa leo?
Kwanza Media Army ni familia yangu, siku zote niko nayo, kwa hiyo huwa tunakuwa na mawazo pamoja, tunajadili pamoja na ndio maana tuko wote hapa.
Unajisikiaje kuwa leo hapa?
Na enjoy sana kwa sababu sisi na nafurahi kuona sisi kama vijana tunajitolea kuja kusaidia vijana wenzetu katika harakati hizi hapo za kuwasaidia watoke katika hali walikuwa nayo, rudi mtaani kwa kama sisi vijana wengine tuendelee kupambana.
Tukirudi kwa CEO, ni vitu gani ambavyo mnakuja kuvitoa leo hapa?
Kuna vitu mbalimbali ambavyo tutaviona vipo ndani, tumevihifadhi, lakini ni kidogo ambacho tumejitahidi kwa uwezo wetu, tumejichangisha, lakini vipo vifaa mbalimbali, kuna unga, kuna sabuni, kuna juice, kuna mafagio, vifaa vya usafi. Kwa hiyo vipo kwa ajili yao ambao sisi tumejitahidi kwa uwezo wetu.
Naam, tupo ndani ya Pili Misana Sober House ambapo hapa ndipo ambapo washikaji zetu Media Army TZ wamekuja kuwakilisha kwa ajili ya kuweza kutoa kile ambacho wako nacho chini ya CEO Caesar Kitego. Hapa tutaona nini ambacho naenda kukifanya siku ya leo na ni kitu gani ambacho wanaenda kukitoa, lakini pia tutaweza kusikia kitu gani ambacho wanaenda kujifunza kupitia hili ambalo wanaweza kulifanya.
Kwa jina naitwa Mashabon.
Okay.
Yeah.
Kituo hiki hapa, historia fupi kabisa, imeanzishwa mwaka gani na vitu gani ambavyo mmeshakwisha kuvifanya?
Okay. Namshukuru Mwenyezi Mungu, kituo kilianzishwa mwaka 2012, sehemu moja inaitwa Kibugumo huko. Baadaye baada ya muda kikarudi mjini kwa sababu kule kulikuwa shamba sana. Tunashukuru kituo katika uwezo wa kuweza kuwasaidia vijana, washasaidia vijana zaidi ya 2000 mpaka sasa hivi. Vijana zaidi ya 2000 wamerudi kwenye jamii, wanafanya majukumu yao katika uwiano wa kuweza kurudi katika jamii kufanya majukumu katika uwiano wa kawaida.
Mzee wa Mikito Nunu.